Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nataka nikwambie kwamba makosa haya 7, yani makosa ambayo ni hatari kuwahi kutokea maisha yako yote, na ukiyafanya basi yatakuja yakuletee madhara makubwa ambayo utakuja kujuta maisha yako yote. Kitu kosa la kwanza ambalo ni hatari na ni hatari na ni hatari kuliko kawaida baada ya kuachana na mpenzi wako ni unapoacha kutimiza au unapopuuza no contact period au no contact rule. Maisha ya wanandoa wengi baada ya kuachana, basi umekuwa ni mtu ambaye unabembeleza, unalia, unateseka, unaumia na unaombaomba, yani unatia huruma, unatumia ndugu jamaa, marafiki, unafanya kila kitu kujishusha thamani, kubembeleza kwa mpenzi wako, lakini hiyo ni chanzo kikubwa ambacho kitakuumiza zaidi, lakini cha pili kitakutesa zaidi, cha tatu kitakudhalilisha zaidi, lakini cha nne kitakukosesha hata yule mtu unayempenda. Unachotakiwa kufanya baada ya kuachwa moja kwa moja ni kuapply no contact period. No contact period siku 30, hauwasiliani naye kwa namna yoyote, wala haushawishiki naye, hata kama atume message afanyeje, wewe usifanye action yoyote, puuza kila kitu chake. Lakini kosa la pili ambalo ni hatari sana, ambalo litakuumiza maisha yako yote pale unapoachana na mpenzi wako, ni thinking dating app will make you feel better. Na unapoingia kwenye dating app, sasa hivi kuna mitandaoni, kuna apps mbalimbali za kudate, au muda mwingine watu mitandao, labda ni Facebook au tafuta mchumba, sijui tafuta ndoa, yani hizo ni dating app ambazo zitakuumiza, kwa sababu utakuja uangukie mtu ambaye kumbe hana mapenzi ya dhati, ila atakuja kukuumiza zaidi. Au muda mwingine ni mtu ambaye atakuvutia kwa namna fulani, alafu mwisho wa mwisho kumbe unatengeneza hali fulani ya kuja kuumia na kuharibu kabisa maisha yako na kuharibu na yule ex wako. Lakini cha tatu ni constantly comparing your own experience to others. Ni mtu ambaye sasa baada ya kuachana na mpenzi wako unajaribu kulinganisha mapito unayoyapitia na watu wengine, na ukijilinganisha unaona ni mtu ambaye sasa huna furaha, unaumia, unateseka, una majonzi. Sasa inafikia hatua sasa unaanza kusema kumbe ina maana haya mahusiano ndio yalikuwa yananipa furaha, haya mahusiano ndio kila kitu. Sasa unaanza kupambana sasa ili umrudishe ex wako. Sasa unapokuwa unapambana kwa sababu ya ule uhitaji, ni rahisi sana kufanya makosa makubwa zaidi, kuanza kubembeleza, kulialia, kutia huruma, kutuma message, kunywa pombe, kulewa, kuvuta sigara au kufanya vitendo ambavyo vitazidi kukudhalilisha na kuharibu afya yako au maisha yako. It's better usilinganishe experience yako au kitu unachokipitia na watu wengine. Kila mmoja ana safari ya maisha yake. Usijaribu kuleta safari za maisha ya watu wengine kwenye safari yako, utaumia. Lakini kitu cha nne ni stalking your ex on social media, kujaribu kumnyatia, kumnyemelea kwenye mitandao. Unaingia mitandaoni, ametuma status au amenini, unaanza comment, kulike, kufanyaje. Yaani mtu ambaye sasa unahangaika kwa ajili ya ex wako, ni mtu ambaye kichwa kinawaka moto kwa sababu ya ex wako. Hiyo ni hatari sana, na ni kitu ambacho sasa kitazidi kudhalilisha, ni kitu ambacho kitazidi kumfanya azidi kuumiza, ni kitu ambacho kitazidi kumfanya azidi kukuweka mbali zaidi, kwa sababu anakuona ni mtu ambaye sasa unafuatilia maisha yake na unamnyima uhuru. Lakini cha tano ni kutafuta ushauri mwingi kupitiliza au kwa watu wengi. Kila mwanadamu hapa ana maamuzi yake na ana judgment yake kulingana na kila situation. Sasa utapata ushauri hapa, mwingine atakuelekeza vitu vibaya sana, mwingine atakupa ushauri ambao utakuja kuangamiza. Ndio maana sisi tupo kwa ajili ya kutengeneza maisha yako yazidi kuwa ya thamani. Ndio maana tumejipanga ili uache kusikiliza kelele za watu wengi ambao wanaweza wakupe ushauri ambao unaweza ukupoteze. Wengine hawana experience kwenye hichi kitu, kwenye industry ya mapenzi, wengine hawana uzoefu wowote, wengine hata hawajui ni nini, ila wao wanajaji kulingana na hisia zao. Sasa ni kitu ambacho kitakuja kikuumize. Si beta baada ya kuumizwa na mapenzi, pata muda kwanza wa peke yako wa kutulia, pata muda wa peke yako kwanza wa kutuliza mawazo. Lakini kama kuna mtu unamwamini hata mmoja tu, au sisi ambao tunafanya kazi hii ya coach, una uwezo wa kutufesi. Bahati nzuri tumetoa mawasiliano yetu, bahati nzuri tuna shule zetu, tunafanya hiyo kazi ya kuwafundisha watu, tuna msaada mkubwa ambao unaweza kukusaidia ujihisi vizuri, utengeneze mazingira ex wako arudi, lakini pia usiweze kuja kurudia makosa yale yaliyojitokeza. Lakini kitu cha sita ni kufind someone new before an old relationship is even over. Ni mtu ambaye sasa unahitaji kutafuta mpenzi mpya na wakati mahusiano yako yale ya mwanzo hayajaisha. Nataka nikwambie kwamba lazima inafikiaga hatua kwamba kwa sababu umechanganyikiwa baada ya kuachwa, basi unaanzisha mahusiano mapya na yale mahusiano hujayaachilia, kusema sasa mimi na ex wangu basi. Hiyo ni mbaya sana. It's better kama unakuja kuanzisha mahusiano mapya, it's better uhakikishe yale mahusiano ya mwanzo yameisha kabisa. Yani unasema it's for good, nimeachilia na sitomkumbuka tena, sitochukua action tena. Lakini kama bado unamhitaji, una uwezo wa kuapply no contact period. Hiyo ni njia nzuri na sahihi na salama ambayo itamrudisha. Lakini kama ukiona imeshindikana na huyu amesha amua kumove on na hakutaki kabisa na ameamua kuendelea na maisha yake na kula aliko anapata furaha, it's better sasa unaweza make your mind, utulize akili na apatikane mwingine ambaye atakuwa ni sahihi kwenye maisha yako kuliko kuchukua maamuzi ya haraka ya kumtafuta mtu eti kwa sababu unataka umkomoe mpenzi wako, eti kwa sababu unataka ufute maumivu. Hapo utakuwa unazidi kujikomoa mwenyewe na kuongeza maumivu yako mwenyewe. Lakini cha saba ni kumlinganisha yule mpenzi wako mpya au mtu wako mpya na ex wako. Sasa ni kitu ambacho kitazidi kutesa maisha yako, ni kitu ambacho hakitompa furaha kwanza mtu wako mpya, na wewe hakitokupa furaha, na yale mahusiano hayawezi yakadumu. Ndio maana ukifuatilia sana rebound relationship au yale mahusiano yanayokujaga kutokea baada ya kuumizwa au baada ya kuachwa ukaanzisha mahusiano, yale huwa hayadumu kwa sababu bado unakuwa na kumbukumbu za ex wako, bado unakuwa na maumivu bado. Kwa hiyo unapoingia kwenye mapenzi hautoweza kutoa full package ya mapenzi kwa yule mtu mpya. Kwa hiyo ataona ni kama unamzuga, ni kama uta make a mistake, utakuwa ni mtu ambaye muda mwingine una hasira, muda mwingine unamdharau, muda mwingine yani unampuuza, muda mwingine yani haueleweki. Kwa hiyo hicho kitu kitakufanya uwe ni kituko kwenye yale mahusiano mapya, na mwisho wa mwisho iwe ni rahisi sana hata kuachwa. Kwa hiyo ukikaa vibaya utajikuta unaanzisha hata mahusiano 10 kwa mkupuo, unaachwa, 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 na unaanza kusema oh, nina mikosi sijui nini, lakini kumbe kwa sababu unachukua maamuzi na unaharakia maisha baada ya kutulia ufanye judgment ambayo itakuwa ni ya busara kuliko kuchukua maamuzi ya hasira ambayo yataleta matokeo mabaya kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johannes John. Ningependa uzingatie makosa haya hatari sana na uyaepuke ili maisha yako baada ya kuachana na mpenzi wako yasije yakawa mabaya zaidi. Asante sana and see you on the next lesson.